Wajumbe kutoka sehemu mbalimbali za dunia watakapokutana kwenye Umoja wa Mataifa kuzungumzia suala la maji, Brook Thompson atakuwa miongoni mwao, akielezea hadithi ya juhudi za kabila lake kuokoa mto wao, Mto Klamath, unaomwaga maji kutoka Oregon hadi pwani ya California, umesaidia maisha ya binadamu kwa zaidi ya miaka 1000. Watu wa Yurok na makabila mengine yanayoishi kando ya ukingo wake kwa zaidi ya miaka 1000 wametegemea mto wa Klamath kama chanzo kikubwa cha mojawapo ya vyakula bora zaidi vya asili, samaki aina ya Salmon.
When I was a kid, fishing was my entire summer.
Nilipokuwa mtoto nilikuwa nikivua samaki msimu wote wa joto.
I would be right here on this land,
Ningekuwa hapa kwenye ardhi hii nikipumzika muda wote wa majira ya joto.
Mwaka wa 2002, wakati Thompson akiwa na umri wa miaka 7, alishuhudia maafa mabaya ya samaki kuwahi kutokea eneo la magharibi mwa Marekani. Ilikuwa kiashiria cha kushtusha cha kupungua kwa samaki kwa miongo kadhaa na uhai wa mto unaosababishwa kwa sehemu moja na msururu wa mabwawa kwenye mto Klamath. Tukio hilo lilizua vuguvugu. Makabila ya Klamath na wanamazingira walitoa wito wa kuondolewa kwa mabwawa hayo, na Thompson anasema hali hiyo ilitoa mwelekeo wa maisha yake.
I specifically went into
Nilijiunga haswa na uhandisi kwa sababu ya janga nililoona hapa kwenye mto Klamath. Na hivyo ilinipa shauku ya kujua nini kilikuwa kinaendelea.
that really made me passionate about what was going wrong. And so, right, there's two parts of that for me. What went wrong environmentally and what went wrong politically.
Kwangu kuna mambo mawili kuhusu hilo. Nini kilienda vibaya kimazingira na nini kilienda vibaya kisiasa kufanya hili kutokea.
Having a lack of temperature tolerance is one of the things that has led to some
Kutokuwa na uwezo wa kustahimili joto ni moja ya mambo ambayo yalipelekea baadhi ya samaki kufa.
that we see right now.
Thompson aliweka historia kwa kuwa wa kwanza katika familia yake kupata shahada ya pili katika chuo kikuu cha Stanford, na kwa sasa ni mwanafunzi wa masomo ya uzamifu PhD katika chuo kikuu cha California Santa Cruz, akisomea uhandisi wa mazingira na sayansi za siasa.
And that's why I had to study And then
Akizungumza mwaka jana kwenye mkutano kuhusu mabadiliko ya hali ya hewa nchini Misri, alipata baadhi ya habari nzuri kutoka nyumbani. Mabwawa ya Klamath hatimaye yataondolewa baada ya miaka 20 ya kupigania jambo hilo.
it's one of my larger goals.
Moja ya malengo yangu makubwa katika mikutano hii ni kujaribu kufikiria namna tunavyoweza kuwaunga mkono wazawa wenzetu wa asili kote ulimwenguni ili wasikabiliane na matatizo kama yale tuliyoyapitia.
Trying to figure out how we support so they don't have to deal with the same issues we have. Even if I do work that there's even a chance solutions around climate change.
Thompson anahofia kwamba nchi zinazoendelea zinajenga mabwawa mapya ya umeme kukidhi majukumu ya nishati mbadala bila kuzingatia ipasavyo athari kwa mazingira na wazao wa asili. Anasisitiza kwamba angelipendelea kuwaona wanaharakati wenzake wakishirikishwa kwenye mazungumzo yote ya faragha.
But I'd like to see more of us behind those closed doors in the negotiations.
Patrick Nduwimana, VOA, Washington.